Mimi nikaanza kufanya kitu kama namshuku juu ilikuwa sasa nikimuuliza anaongea tu na mahasira na mahasira, mara anapigia baba yake simu, oh, sijui nini, mimi nimemsumbua, sijui nampigia makelele, ati siamini kama yalali kwa nyumba. Na mimi sasa, kuna wakati mmoja nikiwa kazini usiku saa 5, mimi nikapigiwa simu na jirani yangu. Yeye naye alikuwa anatoka kazi mbali, akapatana na bibi yangu hiyo masaa ya saa 5 saa 6 usiku akiwa na majamaa wawili. Sasa jamaa yangu aliwasalimia tu na yeye akaenda, kumtarajia atarudi kwa nyumba juu alikuwa mlango yangu ni hii na yake ni hii. Hakuna, hakuonekana. Alionekana asubuhi saa 11. Hiyo saa 11 tena ndio huyu jamaa tena vile alikuwa anachomoka akienda kazi, wakakutana tu kwa gate pa na huyo kijana. Haya, mimi nikaanza nikasema sawa tu, kulingana na vile mimi namuona vile behaviors zake ziko, mimi hakuna vile nitasema ati nimwambie hii siri. Wacha sasa mimi mwenyewe nitege hiyo, niweke mtego yangu. Sasa siku moja mimi nikaenda kazi. Kufika kwa kazi, nilikuwa nataka nijue huyu mama ndiye akuwa hivi na watoto, nikikuja asubuhi tena bado watoto wananiambia, "Baba, sisi hatukukula." Hamkukula na mimi niliacha chakula kwa nyumba. Sasa mimi nikaweka mtego yangu. Siku moja nikakuja masaa ya saa 9. Nilikuja na pikipiki, sukisha nje ya gate, nikapigia best yangu moja hapo simu, akanifungulia. Vile aliponifungulia gate, mimi nikaenda kwa nyumba. Kuenda kwa nyumba nikapata sasa kiubagaunaga wazi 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 kabisa, mke wangu na ndume wakiwa kwa nyumba kwangu. Nilipojaribu kuuliza ni nini hii inaendelea na huyu ni nani, walitoka wote wakiwa wawili. Hata nguo yake ya ndani alienda kuivalia kwa choo huko nje, juu aliona ni kama hasa mimi nitaleta vurugu. Sasa nilipo kuita watu ambaye ni wazee ambaye wako na akili na wamama, yani wale wazee yenye mimi nawaita baba na waheshimu kabisa, nikauliza sasa hapa kumeenda namna gani? Sababu sasa kumbe huyu mke wangu apiki watoto chakula, yeye mara mingi yeye ulala nje. Sasa hiyo siku yenye hata nilimshika sasa life life, sijui hata alifikiria nini na wakalala sasa kwangu life life, sasa kunionyesha sasa kuonyesha watoto sasa heshima, hakuna heshima. Sasa kijana yangu alikuwa sasa ndiye anaingia grade 7, ndio sasa alikuwa anaingia grade 3. Akakuja akaniambia, "Baba, unajua namna gani?" Nikamwambia aje?